Yako, lakini pia kwa namna ambavyo umekuwa mtu wa karibu wa kufuatilia mambo ambayo yanaendelea katika huduma hii. Mungu akubariki sana. Siku moja nishawahi kumuuliza mtu anafanya kitu gani hadi anakuwa kwa spidi kiroho na kiuchumi. Akaniambia kwamba kuna vitu ambavyo vya kuzingatia kwenye maisha yako wewe kama wewe unayemjua Mungu na unayempenda Kristo, lakini unayepambana kwa sababu ya uchumi wako. Nikatamani sana nivijue vitu ni vitu gani, kwa sababu na mimi pia nilikuwa na kiu na shauku kubwa sana ya kukua kwa spidi kubwa kiroho na kiuchumi. Ndipo nilipoanza kuifuatilia vitu, nikawa nimeanza kukua taratibu taratibu, lakini hatimaye nikaja kuona matokeo baada ya kufanya vile vitu. Na kitu cha kwanza, ukitaka kukua kiroho, tumia hizi njia tano. Zipo njia tano tu nzuri kabisa na rahisi kwako. Njia ya kwanza, anza siku yako na Mungu, sio kwa haraka. Anza siku yako na Mungu, sio kwa haraka. Kabla ya kuelekea mambo ambayo unastahili uyafanye, au kabla ya kelele za dunia hazijaanza, tumia dakika za kwanza za siku yako kwa Mungu. Omba, abudu, amwombe Mungu akuongoze. Hii itaweka mwelekeo mzuri kwa siku yako. Manake unakuwa umeiamuru siku yako ifanye kila ambacho kinampendeza Mungu na ni cha mapenzi ya Mungu. Lakini pia kianza siku yako na Mungu, jua kwamba pia mambo ambayo yalikuwa yamewekwa mabaya mbele yako hayataweza kutimia, kwa sababu unakuwa umemkabidhi Mungu siku yako na inakuwa kwenye mikono yake, sehemu ambapo ni salama. Kwa hiyo anza siku yako na Mungu. Biblia kwenye kitabu cha Mathayo 6:33 anasema hivi: tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Manake ukiwa na Mungu kwanza, mengine yanaweza yakafanyika bila changamoto. Njia ya pili, badilisha malalamiko kwa shukrani. Badilisha malalamiko kwa shukrani. Badala ya kulalamika kuhusu kinachoenda vibaya, shukuru Mungu kwa kilicho sawa. Lakini pia shukrani hubadilisha